Of course, TID ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufika on trending. Na wewe umesema umemkuta kwenye game tayari. Wewe kitu gani kinakufanya unaferi mpaka kuendelea kuwa trending like TID?
Ni kweli. Na mimi naiga sasa kama yeye, unajua, kwa sababu amenitangulia mambo mengi kiumri, kigame, umeelewa? Kimaarifa, unamwona ni mtu hodari kwenye utunzi wa vitu. Yeah, unajua mimi ni kama niko shy shy hivi na aibu aibu au kama namna gani, lakini nikikaa naye na mimi siku hizi na mimi nakuwa kwa hiyo napata kujifunza na mimi huenda nitatumia hapa hapa, utaona lolote sa kutokea kwangu na yeah.
Okay, when you were talking about live band, Marlaw umeonekana kama ni msanii ambao kwa kipindi live band inazungumziwa ulikubalika sana huko Kenya. Aha, tofauti na Tanzania. Na wewe ni msanii wa Tanzania though wakakukubali wa Kenya kutokana na swala la live band. So when you talking about live band, na tunakumbuka Master J aliwahi kusema Tanzania hakuna msanii wa live band. Kwako wewe unaweza ukazungumziaje swala hilo?
Wapo, tupo wengi tu, tena wapo wengi tu. Kwa hiyo unajua mambo ya live sasa, shida ni pale unapotaka kuanza kulinganisha. Unajua watu hawafanani, kila mtu ana ladha yake. Huwezi kuwa kama mwingine, yani kila mtu ana namna yake. Hiyo kujaribu kuwa kama mwingine ndio inayoleta shida, umeelewa? Sasa kila mtu anapambana kutengeneza ladha ambayo inawavutia watu, umeelewa? Kwa hiyo si lazima iwe ya huyu ifanane na ya huyu. Kwa hiyo unaposema anajua au hajui, ni kwa sababu ya kulinganisha. Kwa hiyo lakini usipofanya hivyo ukaenjoy kila mtu, utaona kwamba kila mtu ni wa pekee na ana ladha yake. Mimi naamini sifanani na mwingine, na naamini hiyo ndo peke yake ndo njia ya mimi kuendelea. Nikianza kufanana tayari napotea, umeelewa? Kwa hiyo njia yangu ya mimi kuwa kuendelea ni kuendelea kuwa na upekee. Kwa hiyo wa kujilinganisha naye zaidi mimi nadhani ni mimi mwenyewe, kujilinganisha na nilivyokuwa jana na leo nilipo. Kwa hiyo yeah.
Okay, nilipiga story na AT. AT pia ni moja kati ya wasanii wa zamani na alimzungumzia pia na TID ambaye ni rafiki yako, na akasema kwamba TID before alikuwa ni mpole na mstaarabu, lakini anashangaa sasa hivi kacharuka. Wewe ni rafiki yake wa karibu na umesema umekaa naye muda mrefu. Unahisi ni kitu gani kilichomchachua labda TID sasa hivi anaonekana ni mtu fulani hivi, mambo mengi mawenge kama hivyo eh?
Ukiwa na furaha muda wote lazima unaonekana namna hiyo, kama yeah, ni kwa sababu unakuwa umefurahi muda wote. Yeah, ni ukiwa umejaa, yani unakuwa ni kama kisima ambacho kinatoa tu, kinatoa maji muda wote. Umeelewa? Kwa hiyo sijui nikuelezeje, lakini mimi nadhani furaha inaweza kusababisha mambo mengi. Yeah, inaweza. Kwa hiyo yeah, unaweza kuonekana kwa wengine ni kituko. Unajua kumuona mtu anayecheza ngoma mpaka anatoka jasho, mtu mwingine ambaye haelewi utamu wa ile ngoma anaweza akauliza akashangaa, wewe kinachokutoa jasho nini? Lakini kama ukijiunga na wewe yawezekana sio muda mrefu na wewe ukawa unatweta kama mwenzako. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kinachomchangamsha mtu, mimi nadhani ni furaha yake ndani yake tu. Sidhani kama kutakuwa na kingine.
Okay, show yenu inaonekana hakuna wasanii wapya wa kizazi kipya tukiachana na nyie ma legends. Unahisi ni kitu gani kinachosababisha wasanii au wa kizazi kipya wanaofanya vizuri sasa hivi wasipende kuhudhuria katika sherehe zenu? Wanakuwa ni like wanawatenga hivi, unahisi ni nini labda?
Sasa hawawezi kuacha kutuhudhuria. Hawawezi.
Sijamuona hata mmoja hapa.
Yeah, labda ni mapema au labda taarifa au labda ubize. Unajua panaweza pakawa na mambo mengi, lakini sisi ni marafiki. Mimi kwa mfano binafsi, nikiacha kumuongelea brother yangu, mimi kama binafsi, mimi na urafiki na watu wengi sana. Kwa hiyo sidhani kama nina popote na shida mahali au labda nina. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa tu ni ubizi au mambo mengi.
Na wala simlaumu mimi mtu yote, mimi na dina ya kwangu.
Okay, Dingi.
Yoyote anakaribishwa popote, muda wote, muda bado tu enjoy.
Ngoja kabla hujaendelea, so jamani, kwa niaba naomba nimuombe msamaha huyu jamaa.
Okay, tutarajia labda lini tena utarudi kwenye game, maana tumezimisi ile midondoko.
Mimi wakati yuko pale nikajua ndo bouncer TID. Naomba msamaha tafadhali.
Kurudi ndo kama hivi ndo tuanzie hapa.
Naikumiambia hapa kwa msamaha.
Unajua popote panahitaji, wanasema jambo lolote linahitaji mwanzo au linahitaji hatua ya kwanza, au sio?
Bwana hatari sana. Najua TID bwana, hongera sana. Samahani bwana.
Hatujakuwepo, sijakuwepo mimi nikipenda jukwaa kwa muda mrefu, nimelitenga. Sikutaka hata kujihusisha wala kufanya chochote. Lakini sasa hivi umeona naanza tena, nakaribia na nafurahi, niko na brother tunakamatana, umeelewa? So mimi nadhani inaweza itafsiriwe kwamba ndo imeanza sasa, ndo tunaanza.
Umerudi.
Kwa hiyo baada ya ratiba hizi chache chache na mimi za kwangu pia utaziona. Lazima tupate mahali pa kuanzia kwanza.
Okay, utakaporudi utarudi na ile midondoko ya mwanzo ama tutegemee mapiano pia, afro kama wasanii wa sasa hivi wanavyofanya ama?
Yeah. Yapo mengi ambayo nimepata muda wa kuyaandaa, yapo mengi sana. Lakini hayo hayanizuii mimi kujifunza yaliyopo kwa wakati huu. Kwa hiyo ninayo niliyokuandalia, na pia mimi ni mwanafunzi wa kilichopo muda huu. Kwa hiyo mimi naamini wewe jiandae kwa baba, kwa vibe.
Ya Brother Marlaw, nataka nikuulize swali moja. Ulikuwa kwenye game kitambo sana na sasa hivi game la music limebadilika kwa ukubwa sana, au sio bana? Ukilinganisha kati ya zamani na sasa hivi, ni wapi ambapo wasanii wanaingiza hela mkonja mrefu kati ya zamani ama sasa hivi?
Kuhusu kuingiza pesa inategemea na muda. Kila kitu na muda. Wanasema kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo wewe unaweza kuona zamani haukusikia hiki na hiki, lakini vilikuwepo ila kwa namna nyingine. Sawa eh? Sasa hivi pia vipo ila kwa namna nyingine. Sasa hivi tuna mitandao ambayo inatuwezesha kila mtu sasa hivi mambo ni mengi, kila mtu media ni nyingi. Sawa eh? Alafu na pia biashara sasa hivi inaongelewa zaidi tofauti na, mnaelewa. Lakini kuhusiana na hisia ya mziki, mimi naona hamna mabadiliko. Hisia ya mziki ni hisia ya mziki tu, muda wote huwaga ipo tu, haijalishi zama zikoje. Matumizi yake kama kibiashara kuhusu kupiga hela kwa wakati huu, labda kilichopo kipaumbele ni pesa, lakini wakati ule pia kilikuwepo kitu kingine. Lakini wasanii walikuwa bado wana msukumo wa kufanya sanaa, si umeelewa? Tena kwa juhudi vile vile kama sasa hivi. So labda majina yamebadilika, lakini vitu vinaweza vikawa ni vitu vile vile, umeelewa? Labda sasa hivi tunaita pesa, lakini wakati ule tulikuwa tunaita kitu kingine, au sio? Labda lakini haya ni ndio hicho hicho kichwa kinasukuma. Unajua lazima pawe na kitu kinafanya. Kwa nini watu wanataka sana kufanya hiyo sanaa? Lazima kuna kitu, au sio? Kwa hiyo kama sasa hivi labda inaonekana ni pesa, sio? Jina tu limekuja, lakini msukumo bado mimi naona ni ule ule, yani kwa nani? Ni mambo tu ya zama kubadilika. Na kwa hiyo sasa hivi ni kweli tunachoongelea sasa hivi ni kuhusu pesa, au sio? Kwa hiyo mambo yanaongelewa ni pesa, pesa, kila kitu. Hata ukitaka watu wakuzingatie, ukiongelea pesa kila mtu anatulia kidogo na kuzingatia. Kwa hiyo sasa hivi ndio kodi au.